TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Pamoja na jitihada zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kupambana na uvuvi haramu juu ya wahalifu wanaoendelea kutumia vifaa vilivyopigwa marufuku katika shughuli zote za uvuvi visiwani Zanzibar, ila bado jitihada hizo hazijatoa matokeo chanya kama inavyohitajika kutokana na baadhi ya wavuvi kukaidi amri hiyo ya serikali na kuendelea kujificha huku wakiendeleza uharamia wao. Baadhi ya wavuvi na wadau wa uvuvi bado wanalia na kutokufuatwa kwa taratibu za kisheria zilizopo, ama wengine kuzipinga kwa makusudi ili kutunisha maslahi yao.
Vyombo vikakamatwa, ndo tunakwenda hivyo hivyo, nakamatwa vyombo, wakaja wenyewe wanakuja pewa, hakuna linalotambulikana hata moja, hakuna kesi, hakuna nini. Kwa hivyo huu uvuvi tatizo lenyewe hauna ule msimamo wa sharia, na kama tunapata msimamo wa sharia, serikali haishindwi na jambo.
Raia na tukafikishia wahusika kwamba kuna watendaji wa serikali ambao wana udhaifu, na baada ya kufanya wao kama viongozi wakajua kweli lina udhaifu, lakini kiujumla ni swala ambalo vikafika vifaa basi vinadhibitiwa vizuri tu.
Ndo kwamba labda tuseme baadhi ya watu tu kwamba mtu ana mali yake imeshakamatwa, anaona hii hali sasa niingie mimi kwenye kituo. Sasa akija pale anaamba lete vinyavu vyako vilivyokuwa vibovu vibovu kidogo vitatu, ili tukurejeshee hii mali yako iliyokuwa safi. Basi.
Katika huba ya Chwaka yenye vijiji 7 ikiwa ni pamoja na Marumbi, Uroa, Chwaka, Charawe, Ukongoroni, Michamvi na Pongwe, tatizo la uvuvi haramu limekuwa likijitokeza na kupelekea kamati ya uvuvi kupambana na wahalifu hawa kwa kukamata nyavu na vyombo hadi kupelekea mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud na viongozi wengine kuziangamiza nyavu 28 zikiwa na thamani ya milioni 18. Huku akitoa indhari kwa wanaojihusisha uvuvi haramu hatamfumbia macho yeyote bila kujali cheo chake.
Kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko makini muda wote, lakini kamati zetu za uvuvi na wazee wetu hawa nao wamekuwa waangalifu muda wote. Ukiingia na dhana ambayo haikubaliki utakamatwa, na ukikamatwa yote mawili yataendelea. Tutaendelea kuangamiza, lakini pia utapelekwa mahakamani ukachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria.
Haji Shomari ni mkuu wa doria kutoka idara ya uvuvi Zanzibar. Anasema wamefanikiwa kiasi, ila bado wanahitaji nguvu za ziada na elimu kwa wananchi zaidi.
Hapa pana kazi kubwa kweli, na ndio maana kama idara imefika wakati ikaona bora kuanzisha maeneo ya hifadhi. Maeneo ya hifadhi ndio yanalenga sasa kupunguza au kutokomeza kabisa uvuvi haramu, kwa sababu kwenye maeneo ya hifadhi kunakuwa kuna taratibu nyingi ambazo zimewekwa ili samaki waweze kuzaliana kwa wingi, lakini wakati huo huo na wale wananchi wapewe elimu ya kutosha, lakini na vifaa vile vile ili kujaribu kupunguza au kutokomeza kabisa uvuvi haramu.
Huku mkuu wa wilaya ya Kati Unguja Hamida Musa akieleza mkakati wanaokwenda nao katika kuimarisha ulinzi.
Zetu ziliopo mbele yako zinafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kinachovuliwa kinavuliwa kwa njia ambayo imetakiwa.
Kuteketezwa kwa nyavu hizi ni kiashirio cha kupambana na uvuvi haramu. Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.